Habari ya leo ndugu mtazamaji wa kipindi chako bora, kipindi cha Gumzo la Ndoa kinachorushwa moja kwa moja katika channel yako bora ya Ngomelo Media inayopatikana YouTube. Na leo kipindi chako cha Gumzo la Ndoa kinakuja moja kwa moja kukuletea mada mbalimbali inayohusu ndoa, lakini nimesheheni washiriki nguli kabisa, wachangiaji mada kutoka sehemu mbalimbali niliokuwa nao watajitambulisha kwa majina yao. Mimi ninayoleta matangazo haya moja kwa moja kwenu naitwa Hussein Mustafa Hussein, na nipo na washiriki wenzangu, nikianza na kulia kujitambulisha. Karibu,
Mimi kwa majina naitwa Rashidi Abubakar Magondola.
karibu shiriki,
Kwa jina naitwa Hemedi Abdallah Abdurahman.
Naam, kwa majina mimi naitwa Saif Odo, lakini jina maarufu zaidi naitwa Man Odo.
karibuni sana katika kipindi hiki cha Gumzo la Ndoa.
Shukran.
Naam, ndugu mtazamaji, na leo tunakwenda moja kwa moja kuangazia masuala mazima ya ndoa. Katika episodi kadhaa zilizopita tulizungumzia mambo mbalimbali. Tulizungumzia vijana, tukazungumzia kwa nini vijana hawataki kuoa, wa kike ama wa kiume. Lakini pia tumezungumzia maisha halisi ya ndoa na changamoto zake. Tukagundua baadhi ya ndoa changamoto kubwa ni uaminifu, na tukadadavua hapo katika uaminifu, wachangiaji wakasema mambo mbalimbali, lakini pia tukazungumza nini kifanyike katika kumaliza ama kuelekea kuzitatua changamoto za ndoa. Tulizungumza kwenye episodi ya 5 na ya 6, lakini leo pia tunakwenda kuzungumza swala zima la ndoa pamoja na maisha yanayoendelea katika ndoa. Zipo ndoa za watu wenye umri wa kati, bi maana vijana, lakini pia zipo ndoa za umri wa kati na umri wa utu uzima. Ndoa za vijana ambao wamefunga wakiwa vijana, lakini ndoa za watu wakati wakifunga wametoka vijana wamefika mpaka umri wa kati, lakini wapo wamefunga umri huo huo wa kati. Lakini zipo ndoa wametoka vijana umri wa kati mpaka wamefika utu uzima, lakini zipo ndoa wanafunga wakiwa utu uzima. Ndugu mtazamaji, leo tutazungumzia ndoa umri wa kati, imefungwa umri wa kati lakini na kuelekea utu uzima. Karibu tufuatilie moja kwa moja kwa muda mchache. Ndugu washiriki wenzangu wa Gumzo la Ndoa, mada yetu tunayoanza nayo ni ndoa iliyofungwa katika umri wa kati. Tumezungumza kuna umri mdogo, umri wa vijana, na umri wa kati na umri wa utu uzima. Sasa leo tunakwenda kuchangia hoja na mada umri wa kati, changamoto ndoa zinavyofungwa baina ya mwanamke na mwanamume. Tayari umri wao uko ni wakati, nikimaanisha washatoka kwenye ujana na hawajafika kwenye uzee. Kati ya mwanamke na mwanamume, haijalishi mwanamume huyu alishawahi kuoa ama kuwa na watoto na mwanamke huyu alishawahi kuolewa ama kuwa na watoto, haijalishi, maadamu umri wao ni wakati.
Sawa.
Nini changamoto? Karibuni tuchangie mada hoja hii.
Naam, labda nirejee tena katika kujitambulisha.
Naam,
Kwa majina naitwa Saif Odo, ukiniita Man Odo utakuwa hujakosea.
ndio.
Mimi nadhani tuangalie kabisa msingi wa hili swala la ndoa.
Naam,
Unajua ndoa sio mchezo wa kuigiza. Yaani kama watu mnakubaliana na mnafanya maamuzi thabiti kabisa kuingia kwenye ndoa, ni kwamba mmejidhatiti na mmekubaliana.
ndio. Ndio.
Lakini mimi tatizo ambalo ninaloliona watu wengi wanalisahau au kulipuuzia ni maandalizi. Ninapozungumza maandalizi, unajua hata unapotaka kupika lazima uandae, ujue sufuria iko wapi, jiko liko wapi, chumvi iko wapi.
Naam.
Ya, sasa katika ndoa watu wengi hawaandaliwi. Kwa mfano, mathalan unataka kuoa, una wajomba zako, una kaka zako ambao wao wamekutangulia kwenye kuoa, una shangazi zako, una ndugu zako. Unaona bwana, hawa wana jukumu kubwa sana la kukuandaa wewe kwamba ndugu yetu unaingia kwenye ndoa kwa mara ya kwanza. Huku kwenye ndoa huku
Tumezungumza umri wa kati, haijalishi kwamba ulishawahi kuoa ama kuolewa, kwa maana zipo mada za tangu kijana, mtoto mdogo ameandaliwa mpaka amefikia kuoa kwenye umri wa ujana.
eh, ndio. Mm,
Sasa huyu tunamzungumzia ni umri wa kati, ambapo haijalishi amewahi kuoa ama amewahi kuolewa au hajawahi kuolewa au amewahi kuoa.
sawa. Uh-huh.
Umri wa kati una mambo mengi.
Ha, sawa sawa.
Ni mtu ambaye amejitambua, yawezekana amepitia kwenye mafunzo hayo akiwa ndoa yake ya kwanza, inawezekana aidha alipata changamoto, alifiwa au aliachwa, vyovyote.
Mm.
Tunarudi kwenye umri wa kati wanaofunga ndoa hawa. Tuendelee hapo kwenye maandalizi.
Ah, sasa sawa sawa, nimekuelewa, lakini kimsingi hapa tunajaribu kuangalia zile changamoto za kwenye ndoa.
Ndio, ndio,
Huyu mtu anaweza akawa tayari kishafika kwenye umri wa kati, bado hajazielewa.
lakini bado changamoto hajazielewa vizuri kuzitatua. Tuendelee.
Unaweza kuwa tayari umeshafika umri wa kati lakini hujaandaliwa.
Ndio,
Unaona, kwa hiyo utaendelea tu kuona ndoa chungu.
chungu, sawa sawa, ndio,
Unaona? Eh? Kwa hiyo iko hivi, mtu anapoingia kwenye ndoa anatakiwa kwanza aandaliwe kwamba ndugu yetu sasa unaingia kwenye ndoa. Kwenye ndoa kuna changamoto moja, mbili, tatu, nne. Unaona?
ndio,
Hii inamsaidia hata kisaikolojia kwamba huku ninapoingia kuko hivi na hivi na hivi. Unaona? Ikitokea hivi nifanye hivi, ikitokea hivi nifanye vile. Unaona bwana?
ndio,
Ehe. Sasa watu wengi hawaandaliwi. Kwa mfano, inaweza kawa unataka kusafiri, pengine unataka kwenda Iringa mathalan.
mm, mm, mm,
Unaona? Ndugu zako wanakwambia, "Ah, Iringa kuzuri sana bwana, karibu Iringa. Iringa kuna watu wakarimu, ardhi ina rutuba, kuna chakula kingi," lakini hawakwambii kwamba huku Iringa kuna baridi kali.
mm. Kweli kabisa, ile
Unaona eh?
Naam,
changamoto.
Ehe, ili ujiandae kisaikolojia kwamba naenda Iringa, lakini Iringa mbali ya kuwa kuna watu wakarimu, kuna chakula, kuna hali ya hewa nzuri, lakini pia kuna baridi kali.
changamoto hapo.
Unaona, kwa hiyo unatakiwa ujiandae kisaikolojia kwamba sasa naenda Iringa kuna baridi kali, nichukue blanketi, nichukue sweta, unaona bana, ndio niende Iringa.
Mm, ndio,
Sasa watu wengi hawaambiwi hivi. Mtu anapotaka kuoa utasikia tu wajomba, baba zako wadogo, wakubwa, marafiki pengine ambao wamekutangulia, ah, bwana safi sana, umechukua uamuzi wa busara, uamuzi mzuri, ndoa bwana ni ibada, safi sana nini, wanakwambia hivyo, lakini hawakwambii yaliyomo ndani ya ndoa.
mm, ndio,
Unaenda kukutana nayo kule. Sasa ukishakutana nayo kule, ndio hapo sasa balaa linapoanza, kwa sababu unakuwa bado hujajiandaa kisaikolojia.
ndio, mm,
Unaona bwana, mkiingia kanisani pale au msikitini, mnaulizwa pale, fulani bin fulani, umekubali kumuoa kuolewa na fulani fulani na kuishi wote katika shida na raha, wote mnaitikia ndio.
mm.
Unaona, baada ya pale sasa shida zikaanza kutokea, mnasahau kile kiapo mlichokula kule kwamba tulikubaliana kuishi katika shida na raha. Ndio pale sasa inatokea umeyumba kiuchumi, mwenzako hakuelewi.
Labda nije katika hoja hiyo ambayo wewe umeizungumza, hawaandaliwi.
Ndio, ndio
Unajua kama ulivyosema ndoa sio kitu cha kuigiza, lakini pia kumbuka hiyo ndoa sio ya kufumaniwa, ambao unaozungumza hawajaandaliwa, hawajajiandaa kisaikolojia ama hawajaandaliwa.
cha kuigiza, ndio, ndio, ndio,
Nirudi katika nukta tu, labda hawajaandaliwa, lakini wenyewe mpaka wanakubali kwenda kufunga ndoa, bi maana kwanza wamekubaliana, jambo la pili wamepanga mpaka tarehe,
ni kweli,
Ndio.
jambo la tatu wamealika mpaka watu wakiwemo hao ndugu na miongoni mwao watakuwa wamepata maneno mawili matatu.
ndio,
Lakini siku hizi kuna mambo ya kisasa wanazungumza utandawazi.
yeah.
Mtu anakaa kwenye simu yake anaperuzi, anaona makungwi wanavyofunda watu wali, anajisomea mule. Kwa hiyo nakuta naona hapa maandalizi wameyafanya, ila utayari wa kuyafuata yale yanayohitajika sasa kwenda kuyaishi, hapo ndio shida nyingine.
Labda nikukatishe kidogo, ngoja nikukatishe kidogo. Eh, eh, eh. Ni kweli, ni kweli. Lakini unajua huu utandawazi ambao umeuzungumzia ni kitu kizuri, lakini huu utandawazi ndio unaongoza katika kuvunja ndoa za watu.
Ndio.
Hizi simu hizi ni vitu vizuri sana, lakini wengi hawazitumii jinsi inavyotakiwa, wanazitumia vibaya.
Eh,
Unaona, utakuta mtu ana simu anatumia muda mwingi sana kwenye simu kuliko muda huo kuutumia akiwa na mumewe au mkewe.
okay. Mm,
Unaona? Alafu sio kila anaingia kwenye ndoa huwa anafikiria kama unavyosema wewe kwamba sasa nipitie kwenye mitandao niangalie makungu wanasemaje ili nijifunze kuhusiana na changamoto za ndoa.
mm, mm.
Sidhani kama kuna watu wanafanya hivyo.
Hiyo moja. Na hata kama wanafanya hawapati fursa ya kuuliza swali pale kwenye mtandao kwamba bwana iko hivi iko hivi ninafanyaje? Maana pale anaangalia tu kilichomo.
Ndio.
Kuna vitu vingine pale havipo lakini vinatokea kwenye ndoa.
Vimefichwa pale.
Sasa ataulizaje swali kwenye mtandao? No, lakini akija kwako wewe hapo mjomba, bwana mjomba, kwenye ndoa kuna moja mbili tatu, mke wangu akinifanya moja mbili tatu, nafanyeje?
Nafanyaje?
Unaona?
Shikilia hapo tupate maoni ya mjumbe mwingine, naona ana jambo.
Sawa.
Shikilia hapo, nafanya. Karibu mshiriki wa Gumzo la Ndoa.
Na asante.
Naam.
Mimi bwana, kwa nafasi hapo hiyo, kinachofanyika kwa sisi vijana, maana ukizungumzia umri wa kati najizungumzia na mimi mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Japo mimi nishapita huko, nazungumzia wale ambao wanaoanza.
Ndio.
Sasa wale wanaoanza kipindi kama hichi, mara nyingi sana wanapotaka kufanya jambo la ndoa au wanaposhirikiana kama aidha ya mwanaume na mwanamke, wanapotaka lile jambo rasmi kabisa kulitaka kulifanikisha, mimi naweza nikasema kwamba wanatumia nafasi ndogo sana kuwashirikisha watu wazima, ila wanatumia nafasi kubwa sana kujishirikisha wao, na ndo hicho kinachowafanya vijana wengi au vijana wengi tunafeli au vijana wengi wanafeli, kwa sababu wao wanapenda kuyachukulia maamuzi wao kama wao, kwa sababu ndoa bwana ni kitu kigumu au ni kitu chepesi, kina ugumu wake na wepesi wake.
Ndio. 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 Okay. Okay.
Ugumu wa ndoa upo sehemu moja. Ndoa kama hujapata watu wenye busara na hekima wakakuweka chini na wakakupa maana ya ndoa, basi huwezi kufanikiwa kwenye ndoa.
Ndio. Kwa hiyo lazima upate, kama alivyozungumza mshiriki, lazima uje kwa watu wazima, kwa upate maandalizi ya ile.
Watu wazima, maandalizi.
Labda mshiriki, kati unasema upate maandalizi, una lolote la kuzungumzia hapo? Karibu.
Asante mtangazaji.
Wakati upo umeweka pozi.
Kwanza
Naam.
unajua nyumba yoyote kama utaamua kuijenga, lakini ikiwa ule msingi wa nyumba hauko imara, basi ile nyumba haitasimama.
Ndio. Ndio.
Na tukisema tuanze kwa mke na mume ambao ndo wanaishi katika familia, katika moja ya changamoto ya ndoa, na tunapozungumzia hata huu umri wa kati, ni malezi ambayo watu wametokana nayo.
Ndio. Ndio.
Na tukija kuangalia mfano, kuna vitu ambavyo vinafanya ile ndoa inakuwa shida. Vitu gani? Kitu cha kwanza ni mawasiliano.
Ndio.
Unaweza kama mumeoana katika umri wa kati, aidha umri mdogo, lakini ndoa nyingi kuna vipindi ambavyo inapitia.
Ndio.
Na ukija kuangalia moja ya vipindi ni vipindi vinne. Moja ya kipindi ambacho ndoa nyingi zinapitia ni kuishi kwa kuzoeana. Hii ndo shida.
Ndio.
Na ndoa ikishafika pale ambapo watu wakiwa wanaishi kwa kuzoeana, ndio itapelekea sasa tutaonana kawaida.
Okay.
Lakini ikishapelekea kuzoeana na kuonana kawaida, sasa hapo watu washazaa, sawa, wako katika familia, wataishi sasa kwa kuvumiliana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ndoa itakuwa imekosa mambo mawili. Jambo la kwanza, mapenzi ya dhati. Lakini jambo la pili ni mawasiliano yaliokuwa sio imara. Kwa hiyo hivi vitu viwili kama vikifanikiwa, hata watu wanapoanza katika ndoa wakiambiwa kwamba mawasiliano ni kitu imara, lakini kuwe na upendo wa dhati, basi hutakuta ndoa inaweza ikaleta migogoro ama shida yoyote. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinafanya ndoa nyingi, ndoa za kati, ni maswala ambayo yanapelekea watu kuto kujua nini kama kikatokea kitu fulani, mimi vipi naweza nikakitatua ile changamoto.
Mimi vipi naweza kutatua ile changamoto? Turudi tuliposhikilia pale.
Ndio.
Lakini pia umri wa kati ni umri watu wamepevuka, ni umri ambao watu wanajitambua vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Mwanamke, mwanaume ameshapitia changamoto nyingi na ameona mengi.
Huoni kwamba umri huu ni umri mzuri ambao watu wanaweza wakajenga ndoa na maisha yakawa mazuri, kwa sababu inawezekana kuna baadhi ya vishawishi vingi amevipitia, vipo ambavyo ameviruka viunzi, vipo ambavyo amekumbana navyo tayari, ameona sasa pana haja ya kufanya utulivu na kutengeneza familia. Unalionaje hilo?
Ya, umezungumza jambo la msingi, lakini ninachoweza kusema mimi kwa kuwa tayari huyu mtu ameshapitia changamoto nyingi, sasa ameshafika katika umri wa kati, pengine ameshaoa mara tatu mara nne, na sasa atakuwa amebadilika.
Ndiyo.
Unaona, kwa hiyo akiingia kwenye ndoa mambo yataenda vizuri, lakini bado anayemuoa au anayeolewa naye ni binadamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona, na binadamu hatujakamilika.
Ndiyo.
Na ndo maana hata hii wanahitaji mawingu haya, mawingu mbingu, unaona ya blue inapendeza, iko safi kabisa, lakini kuna muda mwingine inabadilika, inakuwa na mawingu mawingu, wakati mwingine na mvua inanyesha kabisa.
Ndiyo. Inakuwa na moshi moshi.
Kwa hiyo nenyewe pia ina kasoro yake, na binadamu tuko hivyo hivyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo kikubwa mimi nadhani ni kuzingatia tu ile misingi ya ndoa bila ya kujali kwamba una umri gani, umeingia kwenye ndoa wakati gani, kwa sababu changamoto zinafanana.
Kwa maana unaniambia kwamba ndoa ni sawa na nguo, unapoivaa lazima itachafuka, upate muda wa kuifua, kuianika na kuinyoosha vizuri, ili baadaye uivae tena vizuri.
Mm. Ehe. Eh, ndio maana yake.
Kinyume chake, ukiendelea kuivaa, maana yake utashindwa ukiendelea kuivaa bila kuifanyia usafi, itanuka, itatoa harufu mbaya.
Mm. Utaonekana mchafu, ndio hivyo hivyo.
Kwa hiyo na ndoa nayo upate muda mara kwa mara urudi kwa watu wazima, watu wazee, mpate nasaha na kurudi kupata mawili matatu ili kuimarisha ndoa.
Eh. Ndo pale sasa naporejea kwa mjumbe wa namba 1 pale alisema kwamba tunahitaji pia kujisogeza kwa watu wazima, kupata ushauri, unaona.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kingine ambacho naweza kuongezea kwenye hapo pia, swala zima la kauli, masikilizano na heshima.
Ndiyo.
Unaona, mara nyingi huwaga tunajisahau kama alivyosema mwenzetu hapa kwamba tunaishi kimazoea, tunazoeana sana, ni mazoea, afu tunasahau zile kanuni na misingi ya ndoa.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mfano kwenye ndoa kuna maneno kama matatu madogo, lakini yana nguvu sana. Ni madogo sana lakini yana nguvu sana. Kwa mfano neno naomba, neno samahani, unaona bwana, neno asante.
Ndiyo. Ndiyo.
No, ni maneno madogo sana lakini yana nguvu sana. Unaona?
Ni maneno madogo sana lakini yana nguvu. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, kipindi chako ni Gumzo la Ndoa, na Gumzo la Ndoa hili linapewa nguvu kabisa na MJ Vision Production pamoja na Mapambano B Group pamoja na Maalim Jabbar Herbal Treatment. Tunaendelea na kudadavua kuzungumza wakati tunaelekea ukingoni kabisa mwa saa yetu inatuonyesha dakika zinaelekea mwishoni mwa episodi hii. Tunaendelea kusema ndoa hii ya umri wa kati, changamoto tumezungumza kwamba lazima tupate muda wa mara kwa mara kurudi kusikiliza wahenga au wazee wanasema nini. Unafikiri sasa, tunafikiri kwa pamoja, ni ndoa kwa muda gani tutenge muda wa kukutana na hawa wazee au na hawa watu wa kutunasihi? Miezi mitatu, kila mwaka, kila miezi 6. Nataka maoni yenu, tunasemaje? Karibu mjumbe.
Kwanza kuna kisa kimoja ambacho kama tutakisikiliza kitakuwa funzo.
Ndiyo.
Kuna kijana mmoja alifanikiwa kuoa, aliingia katika ndoa.
Ndiyo.
Yule mzee akasema naenda kumtembelea kijana wangu. Alipofika akamwambia lete peni, lete penseli, lete na ufutio, lete na karatasi.
Naam.
Akamwambia andika. Akaandika, hajamaliza kuandika mzee akamwambia futa.
Ndiyo.
Akaandika tena akamwambia futa. Akamwambia yule kijana, mzee, nini hikma yako? Nini unataka kunifundisha? Akamwambia maisha ya ndoa ni kama peni na karatasi.
Ndiyo.
Mke wako atakapokukosea usichukue makosa yake ukayaweka ndani ya moyo, kwa sababu karatasi kama utajaza makosa ya mtu, ile karatasi itajaa.
Moyo wako. Ndiyo.
Na wewe kama utajaza makosa ya mwenzako ukayaweka mule moyoni, kila siku kutakuwa kuna magongano na maugomvi ndani ya ndoa.
Moyoni. Ndiyo.
Kwa hiyo kitu ambacho kitakachofanya ndoa, kwanza sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa, kuna madarasa mengi, kuna namna nyingi ya kufanya.
Ndiyo.
Na sasa hivi kuna kitu kimoja ambacho watu wengi kinatumiza ni kwa sababu kuacha taratibu, mwongozo na kanuni ambazo zitapelekea ndoa zetu zitakuwa imara.
Na ndiyo maana kama utaacha hivyo vitu, kila siku ndoa itakuwa nzuri.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi ambacho ninachoona kwa upande wangu ni kwamba watu kwanza tuwe na utayari wa kujifunza.
Mm. Ndio.
Lakini pale ambapo tutakapokosea, moja, kabla ya kwenda kumfata wazee wasuluhishe tatizo, sisi wenyewe tunapaswa tumalize tatizo ndani ya nyumba.
Mm. Ndio. Kabla ya kuwafuata wazee kumaliza tatizo, sisi wenyewe tuwe wa kwanza kumaliza matatizo. Labda kuna lolote la kuzungumza mjumbe? Tunaelekea ukingoni kabisa kufunga kipindi hiki.
Naam, asante.
Mm.
Nimemwelewa mjumbe mwenzangu anamaanisha nini.
Ndio. Ndio.
Lengo la kufanya kwamba
Mm.
kwanza tuyamalize sisi wenyewe wanandoa ndani, alafu ndo twende kwa wazee, ni jambo zuri sana.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Isipokuwa kwamba bwana, matatizo, kuna matatizo ya aina tofauti tofauti.
Eh. Ndio.
Kuna matatizo madogo, kuna matatizo makubwa.
Okay. Mm.
Sasa kuna matatizo yashaonekana matatizo, alafu kuna matatizo ndo yanaanza matatizo.
Ndio.
Yaani kuna matatizo tayari yashakuwa matatizo, alafu kuna matatizo ndo yanaanza matatizo.
Ndio.
Kwa hapo kuna matatizo haya mawili.
Ndio.
Kwa matatizo haya mawili inatakiwa kuangalia na lile tatizo lina ukubwa gani au linakuja kwa njia gani. Tulikizungumzia kinywa au kauli thabiti ya mdomoni.
Ndio.
Tatizo linapokuja kwa njia ya kinywa, yani mdomoni, tatizo lile linapokuja huwa linakuja kwenye hali ya maongezi.
Mm.
Nategemea yale maongezi yapo katika njia gani, kheri au shari.
Mm.
Sasa wewe unayolipokea neno linapotoka, ndio wewe sasa utaangalia ule uzito wa lile jambo na utajua ulitatue vipi.
Mm. Okay.
Lingine linakuja linakuwa la kashfa, lingine labda nachukulia zito
Neno zito, yani mtu anatoa la neno mpaka na kuudhi.
zito, yani mpaka anakuudhi.
Mm.
Sasa inapotokea neno kama hilo, mshajibishana sasa, yeye kalitoa na wewe umetoa.
Ndio.
Kama una subira ya kusubiri na kulisikiliza tu na kuachana nalo, maanake na wewe umeshalifanya, ushalitoa.
Mm. Mm.
Maanake pale kama ni makosa mnakuwa wote mshafanya makosa.
Mkosi.
Maanake mkitoka mkienda kwa wazee, wazee watasema kwamba itaonekana kwamba wote wana makosa, wewe kosa lako hili na wewe kosa lako hili. Ndio tunarudi pale kwamba hata mkifika kwa wazee, sasa ishakuja kuonekana, utaambiwa wewe ambaye ulioanzwa kosa lako wewe kumrudishia.
Mm. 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 Okay.
Sasa tufanye nini linapotukuta hili?
Unasuluhisha pale.
Kwa wazee wenyewe ndio wanakuwa wao wanakuwa kipaumbele kulitengeneza lile.
Mm. Kwa hiyo mnapofikwa na jambo wanandoa, ni muhimu kurudi kwa wazee.
Kurudi nyuma.
Mimi nafikiri sasa tunakwenda katika kumalizia. Kila mmoja tupate nukta ya mwisho ya kumalizia. Neno la mwisho.
Samani kidogo, ndugu mtangazaji.
Ndio.
Na kwenye kupeleka matatizo kuna tofauti kidogo kwa wazee, kwa sababu ukisema kupeleka matatizo,
Ndio. Mm.
mimi bwana nimeoa,
Ndio.
kwamba nimeoa, tatizo langu mimi nikilipeleka kwetu, yani tatizo la mke wangu amefanya nimelipeleka kwetu, manake pale sijengi, nabomoa.
Mm. Ndio. Ndio.
Sawa. Na yeye vile vile ikitokea mimi nimefanya makosa, manake akichukua akiyapeleka kwao, manake pale hatujajenga, tumebomoa.
Mm. Ndio.
Kinachotakiwa mimi linapotokea tatizo la mke wangu, natakiwa utoke uende kwa wazazi wa mkeo, ama sio kwa wazazi wa mkeo, basi hata kama unatoka unasema unaenda kwa mzee labda mwenye hekima yake, mzee mtu mzima, basi hakikisha yule mzee asiwe nasabu ya upande fulani.
Mm. Mm. Tutarudi kwenye pointi hiyo ya kupeleka wapi, kupeleka matatizo yenu baina ya mke na mume.
Naam, naam.
Je, upande wako, upande wangu? Tutarudi kwenye nukta nyingine, lakini kwanza kutokana na muda wetu unatupa mkono, kwenye kipindi kijacho tutaanza nayo hiyo hoja. Lakini turudi kwenye neno la mwisho. Unamwambia nini mtazamaji juu swala zima la kufunga ndoa na changamoto zake katika umri wa kati? Nini unamwambia? Nikianza na hapo, tunamalizia hapo, tunamaliza na hapa.
Karibu.
Asante sana. Kwanza nije nirudi nyuma kidogo kwenye ile pointi yako kwamba ni kwa muda gani ambao sisi tunatakiwa kupata muda wa maandalizi.
Yes.
Mimi nadhani hakuna muda maalum kwa sababu kuna kile kipindi cha kuelekea katika ndoa.
Ndio. Ndio.
Kabla mjaingia kwenye ndoa, muda ule pia unatosha. Lakini pia mkiingia kwenye ndoa, msichoke kuendelea kuwaona waliowatangulieni ili muweze kupata nasaha za namna gani ya kufanya ili kuweza kuishi vizuri kwenye ndoa.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini kingine ambacho mimi napenda kumalizia na kuwaasa watu wa sasa wanandoa au wale wanaotarajia kuingia kwenye ndoa ni kwamba usipende kuingia kwenye ndoa na baba yako, mama yako, shangazi yako, dada yako au mjomba yako.
Ndio. Ndio.
Hapa nina maana. Mtu mwingine sasa hizi tabia wanakuwa nazo hao wenzetu, mtanisamehe lakini nazungumza kweli.
Ndio. Ndio.
Mwanamke akiolewa kwenye ndoa anataka aingie na mawazo ya shangazi yake kwenye ndoa. Mama, wewe ukifanya hivi, fanya hivi, fanya vile.
Okay. Okay.
Unaona? Mwanamke akiingia kwenye ndoa anataka aingie na mawazo ya dada yake.
Sasa ndio waliompa malezi na mafunzo.
Unaona?
Inakuwaje sasa hapo?
Hiyo ni kosa.
Ndio.
Unaona? Hilo ni kosa kwa sababu pale unaenda kukutana na mtu tofauti. Unaona? Wewe umelelewa katika mazingira tofauti na watu tofauti, yule kalelewa katika mazingira tofauti na watu tofauti.
Ndio. Ndio. Tofauti.
Mnakutana kutengeneza kitu kimoja.
Ndio.
Unaona? Kwa mfano, yeye kwao pengine wamezoea kula panya.
Ndio.
Unaona? Aje na panya pale, sasa mke wangu nipikie panya. Huyu mwanamke atakubali?
Nakubali.
Unaona, lakini ndo kazoea, ndo katoka nao kwao, utamaduni huo kauzoea.
Haya.
Kwa hiyo inabidi hawa panya aweke pembeni.
Nini neno lako la mwisho katika hilo? Muda wetu unatupa mkono. Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni kwamba wanawake, wanaume, tuwe wasikivu katika ndoa, tusikilizane, tupendane, tuheshimiane, tuwe kitu kimoja.
Ndio. Ndio. Tuwe wasikivu katika ndoa, tupendane na tuheshimiane.
Yeah.
Karibu neno la mwisho kumalizia kufunga kipindi hiki.
Mimi neno langu la mwisho ni moja tu, kutunza siri.
Ndio.
Siri za ndani ya ndoa zikitoka nje ya ndoa ni janga kubwa ambalo linaharibu ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo tutunze siri za ndoa, tutunze siri za ndani ya ndoa.
Siri za. Asante, karibu mshiriki, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho kwa wanandoa, kabla hawajaingia kwenye ndoa, sababu mimi nishaingia tayari, ila kabla hawajaingia kwenye ndoa, kwanza wapate mafunzo yaliyokuwa thabiti.
Ndio. Ndio. Kabla hatujaingia kwenye ndoa tupate mafunzo yalikuwa thabiti. Na mimi ninayoleta kipindi chenu na langu la mwisho ni kabisa niseme, jamani, ndoa raha. Msiogope kufunga ndoa, haijalishi umri gani. Ndoa ni raha sana, pamoja na changamoto mbalimbali. Ndoa ni raha, ni raha, ni raha. Asante ndugu mtazamaji wa kipindi hiki. Moja kwa moja ninakuletea matangazo haya, naitwa Hussein Mustafa Hussein, lakini nipo na tunamalizia na mshiriki, kujitambulishe kwa kumalizia.
Kwa majina naitwa Rashidi Abubakar Makondola kutoka Kivule, njia panda shule.
Kutoka wapi? Kaka hapo,
Mimi Hemed Abdallah Abdurrahman natokea kata ya Kivule, mtaa wa Magole A.
ndugu yangu hapo.
Unaweza kuniita Man Odo, anatokea Bomba Mbili hapa jijini Dar es Salaam.
Asante, karibu sana. Kumbuka matangazo haya yamepewa nguvu kabisa na MJ Vision Production, lakini pia yamepewa nguvu na Mapambano B Group pamoja na Maalim Jabbar Herbal Treatment. Kama bado hujawahi kusubscribe, subscribe sasa. Usisahau comment, kulike na kushare, lakini kutuambia chochote katika comment yako hapo. Usisahau mambo haya na mambo mengine, usisahau kuwafikishia na watu wengine. Asante, karibuni, twenzetu.